Kwa kuweza kutupasha na vile vile kusikia kauli za wananchi wenyewe katika eneo hilo la Kawangware ambapo ni eneo bunge la Kaskazini. Rais atakuwa katika eneo bunge la Westland Kaskazini na Westlands, vile vile atakuwa eneo la Dagoretti Kaskazini na Dagoretti Kusini ambako anakita kambi kuzindua miradi mbalimbali. Tutakuwa tunarudi kule kuweza kusikia ni miradi ipi yeye mwenyewe anapozungumza, manake pia ana mengi amekuwa akiyazungumza katika jiji hili la Nairobi. Sembuse masuala ya chapati pia amekuwa akiyazungumza katika maeneo ya Mathare. Hayo yote tutayajadili hapa katika kipindi hiki sasa hivi, manake ni baadhi ya kauli ambazo rais amekuwa akizitoa katika ziara yake, na vile vile akizungumzia usuhuba wake mpya na ushirikiano na mwafaka na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Lakini kabla ya kufika hapo, awali tumeona bunge la kitaifa kuna chaguzi za kamati mbalimbali ambazo zinaendelea. Je, chaguzi hizi zina ishara gani kwa baadhi ya wale ambao wameondolewa katika viti? Nitakuwa nazungumza naye Daktari Luchetu Likaka ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya utawala, vile vile ninaye Sami Meli ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Karibuni sana studioni. Tuanzeni pale bunge. Nianze na hasa kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa ambapo sasa hivi Ndindi Nyoro amebanduliwa kutoka kwenye kamati hiyo. Kumbuka kwamba hatamu yake ya uongozi imekamilika, lakini pia alikuwa na uwezo kwamba angeitisha hata awamu nyingine. Kuondolewa kwa Ndindi Nyoro hasa ni kipi kimesababisha yeye kuondolewa? Nianze nawe Meli,
Asante sana Suleimani kwa kunikaribisha. Ndindi Nyoro, wakati ambapo Gachagua ameondolewa, amenyamaza kimya, na nilisema mwanzoni wakati ule tukiwa kwamba siasa haitaki kuwa maji vuguvugu ambayo si moto si baridi. Angechukua msimamo fulani na labda msimamo huo haujafurahisha uongozi. Pili ni kwamba huenda nafasi yake ilikuwa imeisha, ndiyo, na kwa sababu ya kukubali kwamba wengine wanaweza kuongoza pia, labda ndiposa amebadilishwa. Ndindi Nyoro jana umesikia vita amepigwa bunge na mbunge wa Suna Junet Mohamed, pia Ichung'wah pia ameongea vile.
bila kumtaja jina, lakini ulikuwa unaelewa.
Hawakumtaja jina, lakini nilijua kwamba ni yeye alikuwa akilengwa. Kwa hivyo alilengwa kulingana na wenyekiti wake, labda ni kwa sababu hakuonyesha msimamo fulani ulitarajiwa. Labda rais alitaka amuunge mkono wakati ule. Kumbuka hakupiga kura, amenyamaza kuhusu mambo ambayo yanaendelea katika maeneo ya kati. Kwa hivyo ni kama kwamba amekuwa vuguvugu. Sasa yeye ndiye amebeba bendera ile ambaye Kalonzo alikuwa amebeba ya kuwa tikiti maji. Kwa hivyo sasa yeye ndio watermelon mpya.
Daktari, unamwangaliaje? Kilichomzamisha ni kipi?
Kakangu, mimi mtazamo wangu ni kwamba inatarajiwa kwamba lazima angeondolewa, hata kama angewania tena hangepata nafasi hiyo, kwa sababu ya mwelekeo mpya kutokana na mwingiliano wa Raila Odinga na William Ruto, na wale ambao wanaonekana kwamba ni wandani wa Gachagua ama wanatoka kwa Mlima Kenya, basi hapo lazima wangeweza kupoteza nafasi hiyo. Yeye Ndindi Nyoro ni mwanasiasa ambayo chipukizi sana na anajitokeza vyema kwa sababu alikataa kupiga kura kwamba asije akapata tatizo nyumbani kule kwenye constituency. Na ndio hivyo hata sasa hivi wanapomtema kwenye kamati bado nyumbani ako na uzito na huenda atafuata mwelekeo wa mlima, kwa sababu siasa hizi zote tunaziona ni kwamba yeye lazima angekuwa casualty, kwa sababu Mlima Kenya ni kama unasukumwa na wale ambao wanatoka ODM wanapoingia kwenye serikali.
Karibu sana Dennis Anyoka, mwanasheria. Najua pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Kisu ambacho kimemkata Ndindi Nyoro leo hii ni kisu kilitarajiwa, kilikuwa tayari kwenye kunolewa?
Asante kakangu. Nadhani ukiangalia siasa za Kenya vile zimekuwa kwa muda mrefu sasa, ni kwamba wakati ukifika ambapo mrengo fulani hauhitaji watu fulani, wataondolewa tu, sababu ziwepo ama zisiwepo. Ndindi Nyoro ilikuwa aondolewe tu katika kamati. Hata kuna wengine pia bado watapata hatima kama hiyo tu, hata kama bado hawajaondoka kwa ajili ya kwa sababu unapata kwamba hivi Rais Ruto kisiasa anajipanga. Kuna marafiki wapya kisiasa wameingia serikalini na waanza kufanya kazi naye, lazima watafutie nafasi. Wale wanaonekana kwamba hawatembei naye katika hiyo safari ya siasa, au wanaonekana kwamba kuna masuala tofauti wanayaangalia kuliko yale ambayo rais mwenyewe anahitaji, Atawaondoa tu. Mmoja wapo ni Ndindi Nyoro. Yeye alikuwa hajaonekana kwamba anafuata Ruto sana, alikuwa na msimamo wake wa kibinafsi, na hii mambo ya mlima hajaonekana kwamba anampiga Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais nchini Kenya. Kwa hivyo ikifika hapo rais atamuondoa tu, na si kwa sababu zile zimepewa na Junet Mohamed na wenzake. Hizo hazipo.
Hazipo.
Hazipo hizo. Hizo ni za kusema, hii ni siasa.
Unadhani Likaka angejitokeza waziwazi toka mwanzo akapiga kura yake kama wengine tulivyowaona, akapiga kura yake akasema mimi namuunga mkono rais kwa kumuondoa Gachagua, hatima yake leo hii ingekuwa tofauti?
La hasha, siasa zetu ni siasa za kikabila. Siasa zetu zinaegemea na yule ambaye ni kiongozi wa chama, msimamo wake. Na ndio hivyo, hata kama angejitokeza kimasomaso kwamba angepiga kura pengine kumpinga ama kukosa kumpinga kuondoka kwa Gachagua, bado angeweza kupoteza, kwa sababu hapa hivi tunaona siasa zimechezwa kwamba Raila Odinga ndiye alipeana nafasi nzito ya kumwondoa Gachagua, na ndio hivyo watu ambao wametoka mrengo wa Raila Odinga lazima wapewe zawadi na vinono, na ndio hivyo tunaona vinono vinaandaliwa.
Mkono umerudishwa.
Ndio hivyo kaka.
Lakini nyota ya Ndindi Nyoro ilikuwa imeanza kung'aa kwa wakati fulani, akatajwa kwamba yeye kama iwapo Gachagua angeondolewa basi angestahiki kupewa nafasi ile. Je, kuna wale waliona kwamba huyu nyota yake inang'aa, wacha tuichafue?
Nafikiri nyota yake bado inang'aa, lakini ni kwa muda tu. Amejitunza kwa mambo ya baadaye, kwa sababu kama angejiunga na serikali wakati wa kumpiga Gachagua angepoteza nyumbani, na kama angejiunga na Gachagua pia angepoteza upande huu. Kumbuka amebakishwa katika kamati ile, lakini sasa kama mwanachama tu, si mwenyekiti. Kwa hivyo Ndindi Nyoro bado nyota yake inang'aa, ukiona jinsi anavyofanya kazi zake, japo wenzangu wanasema ndio, nami naojiunga nao kusema kwamba hayo ni hewa tu, hakuna kitu ambacho unaweza kusema alijitengea pesa zaidi. Takwimu zipo, tumeingia kwenye takwimu za NGCDF, naona alizopata, hata wakati mwingine Ndhiwa imepata hela zaidi ya Kiharu. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo amejipanga kutumia hela zile za CDF na kutumia akili. Wakati mwingine Yeri, unaweza kwenda kwenye hoteli ukiwa na shilingi 100. Kuna jamaa atakula kwa shilingi 100 ashibe, na kuna mwingine atanunua soseji arudi akiwa na njaa, ama anywe soda arudi akiwa na njaa. Kwa hivyo ni jinsi ambavyo unapanga akili zako na kazi zako. Ndindi Nyoro ana nyota ambayo labda ni ya baadaye. Kwa sasa hata angejiunga na rais kwa mfano ili ateuliwe kama naibu wa rais, bado mambo yalikuwa yameharibika kule kwenye mlima. Mlima ulianza kuteleza kitambo. Na nafikiri jinsi ambavyo amekaribisha, kuna wana wapya kwenye nyumba na wana hawa wanatoka ODM, na labda kwa habari za leo unasikia kwamba Kalonzo pia yuko kule. Kwa hivyo kuna mambo ya kugawa, keki ni ile ile, lakini sasa watoto wameongezeka. Kwa hivyo wale ambao walikula mbeleni wanaambiwa kaeni kando kidogo, mtalamba sahani, lakini wapya waje, wale wamekuwa na ukiwa wamekaa nje, karibuni ili tufanye kazi.
Inamweka wapi Ndindi Nyoro hususan tukimrudisha katika eneo la Mlima Kenya, Anyoka?
Nadhani Ndindi Nyoro hajapoteza chochote Mlima Kenya. Naweza sema hata ameongezea umaarufu wake na kukubalika kwake katika Mlima Kenya, kwa sababu kwanza hakumpinga Rigathi Gachagua. Pili, amefanya kazi na wakazi wa eneo bunge lake wanakubali kwamba huyu amefanya kazi. Kwa hivyo, kwa hizo vitu viwili vimemruhusu awe na nafasi nzuri aidha ya kurudi uongozini tukifika mwaka 2027 au hata asipotafuta kiti cha ubunge, akiendelea kutafuta kiti kingine atakuwa na ushawishi na nguvu nyingi sana. Hata hatia ingekuwa kubwa kwake kisiasa, angejiunga na rais. Kumbuka rais kwa sasa tu labda amwache kwa bajeti tu pale, na labda fedha ndiye atakosa kidogo, lakini hatamsaidia kupata kura. Tukifika mwaka 2027 wale watampigia kura ni watu wa Mlima Kenya au Kiharu.
Kiharu.
Akisimama ugavana au seneta kule, basi atahitaji watu kupita eneo lake la constituency. Lakini iwapo atahitaji kurudi kama mbunge, watu wa Kiharu ndio watampigia kura. Kwa hivyo anawahitaji sana.
Wamkubali, hata Ruto akimkataa, hata wabunge wengine wakimkataa, lakini wakimkubali atarudi. Na kwa sasa hivi sasa siasa zake vile amezifanya, anaonekana kwamba ni mtu mwenye msimamo. Hata hivi nyota yake inaendelea kung'aa zaidi kwa ajili hata Wakenya wengine wanasema kumbe kuna kiongozi hapa kutoka Mlima Kenya ambaye ana msimamo. Kumaanisha hivi kesho Ndindi Nyoro akipenda kutafuta kiti ama akiungana na wengine kutafuta wadhifa wa kitaifa, atakuwa na ushawishi na atasikika mbali na kwa mfano yule alio anasimamia wengi katika bunge Kimani Ichung'wah, watu wanamuona kama ni kiongozi ambaye anategemea saidi yake yeye. Ile rais amesema ndio hiyo, iwe nzuri iwe mbaya, yeye hasemi chochote, anapiga tu, anaimba ule wimbo wa rais na timu yake.
Likaka na inaniweka mahali pa, wacha niwalete wote watatu. Inamweka katika mahali sasa ya wabunge wachanga ambao wametalikiwa na viongozi wao wakongwe kuungana pamoja.
Kakangu, mwelekeo ambao utajitokeza tangu tuseme tangu mwezi wa 6 wakati kulikuwa na yale maandamano ya Gen Z, kuna mabadiliko ambayo yaja na yaja kwa upesi, kwa sababu tunaona wabunge ambao ni wale ambao tuseme ni chipukizi hivi wanaanza kutelekezwa.
Wako katika awamu yao ya pili bungeni.
Ndio hivyo, tumemwona Babu Owino hajajitokeza vile, tumemwona Sifuna ndio hivyo hajajitokeza katika msafara huu wa rais.
Ndio.
Hawa wabunge ambao huenda wako na kura za Gen Z wataweza kuwapatia hawa wazee a run for their money, kwa sababu siasa huenda zibadilishwe na kikundi cha Gen Z ambao tunatarajia kama ni kura kama milioni 5 ama milioni 7. Na pengine Ndindi Nyoro na wale wengine ambao tunaona kwamba wanadhalalishwa ama wanaaibishwa na vile ambao tunaona wale vibaraka wa ODM na vibaraka wa UDA, huenda ndio watajitokeza kwamba viongozi ambao wako na msimamo na huenda watapata uungwaji mkubwa na vijana ambao ni wa Gen Z.
Unaona nguvu ya tatu ya viongozi wachanga, hususan tukimwona Babu amelalamika, Sifuna hajajitokeza, yupo lakini baridi baridi, maji vuguvugu unavyoyasema.
Naona vijana wanajipanga kama mwaka wa 1997 wakati Mzee Moi aliwaita wale the Four Bearded Sisters, ama akawaita the Young Turks. Nafikiri vijana wanajipanga. Mwelekeo ambao labda wanaona wazee wakiwaelekeza huenda sio katika njia inayofaa. Ukiona tuna wabunge ndio wazee vile, wengine wamekaa hata hatamu kama 3, 4, 5 kwenye viti, lakini hawafanyi kazi jinsi ambavyo hawa vijana wapya wanafanya. Kwa hivyo kuna mbinu mpya ya kufanya kazi, na jinsi ilivyosema, huwezi kumfunza mbwa mzee mambo mapya ama ujanja mpya wa kuwinda.
Njanja mpya ndio.
Kwa hivyo nafikiri vijana hawa wanajipanga ili wachukue hatamu hii, kwa sababu unaona jinsi ambavyo hata vijana wale Gen Z jinsi wanavyoongea kwenye mitandao ni kama wanatafuta kitu kinachojiita katika Kiingereza alternative leadership. Nani atatuelekeza? Tusirudi katika siasa za hapo nyuma nyuma, tuende katika siasa mpya, siasa ya maendeleo, siasa ya kusema na kutenda, sio ya kusema na kutenga, kusema na kutenda. Kwa hivyo tunatarajia vijana waje mbele, hao ambao wamenyamaza, lakini pia wajue kwamba nafasi ipo, na wasipoitoa mapema nafasi hiyo itawakwepa, kwa sababu unaona miungano imeanza, na miungano hii jinsi ilivyoanza huenda ikaleta msukumo mwingine mpya, jinsi ulivyosikia wale walio kwenye mitaani wakiongea pale Dagoretti ama sijui Kawangware.
Kawangware.
Unaona ni kama kwamba bado kuna usuhuba fulani, bado wana usuba fulani na rais, wana usuba fulani na Raila Odinga ambao huenda vijana hawa hawana. Na unajua vijana ni rahisi kusukumwa katika upande fulani. Kwa hivyo wajipange, lakini huwezi kujipanga kama hauko ndani ya serikali. Hata haya mambo ambayo wanataka yabadilishe, mabadiliko hayawezi kutokea nje, lazima muingie ndani. Kuna nafasi ambazo zinaenda kufanywa za uchaguzi.
Waingie ndani kivipi? Washinde uchaguzi ama wao pia watafute MOU yao?
Kuna chaguzi kama 9 za ubunge zinakuja kufikia Novemba. Waijiingize, watume Gen Z, wahakikishe kwamba wametuma wabunge vijana pale. Wakiwa wengi ndio wasemao kwamba wengi wape.
Lakini wakipiga tu kelele humu nje, hakuna mabadiliko mnaweza kuleta, bali mabadiliko yanatokea ukiwa ndani ya serikali.
Ushirikiano huu unawezekana kweli?
Solomon, mwanzo huwezi ukasema unaleta mabadiliko unless upige kura. Kwa hiyo kivyovyote vile vijana lazima wawe tayari kufanya maamuzi ni yupi atakayewaongoza. Ila ni vigumu sana kujua kama ni kiongozi yupi atakuwa kiongozi mzuri, kwa maana hata vijana wenyewe tumeona vijana wengine walikuwa katika ile vuguvugu ya vijana la Gen Z, wengine tayari washaruka wako na serikali, wengine tunawaona tu wakitembea na Raila Odinga
Kwenye ndege, kwenye chopa, kila mahali.
wako tu kila mahali. Sasa unashindwa kile kitu walikuwa wanapigania, na hao vijana walionekana kama ndio viongozi, tayari wameenda kupata cha kwao, iwe ni fame, iwe ni pesa wanapata, iwe ni kuambiwa kwamba wanatayarishwa kuwa viongozi wa kesho, haijalishi wameacha wengine wapi, yale mambo yalikuwa wanaongelea yamepotelea wapi. Kwa hivyo vijana wote lazima waamue na waangalie, wajue kuna pia kutumiwa katika kisiasa. Kuna mtu anaweza watumia kama Wakongo tu bado, au vijana wengine wamejifunza hiyo tabia ya kutumia wenzao, kwamba mkapigana pamoja, lakini tukisema basi njoo basi tukaongea, hao ndio wanaitwa wanajipigania ya kwao, wengine wanabaki.
Unadhani sasa itawapa sura ile ambayo walikuwa hawana? Wao walikuwa wanasema faceless, triballess, leaderless. Sasa hivi kuwa na viongozi hawa ambao tayari wana tajriba ya kuwa bungeni kwa awamu mbili itawapatia sasa vijana nguvu ya kwamba tuna hawa viongozi wanaoelewa uongozi, watuongoze kusonga mbele.
Nadhani naona viongozi kwa aina mbili. Kuna wale washachaguliwa tayari wako bungeni, ila kipindi hiki kile ambacho vijana walikuwa na vuguvugu lao wakipigania mambo ya taxes, mambo ya hali ngumu ya maisha na mambo fulani hapa na kule, mambo ya ndani, hatukuona hao vijana wakijitokeza waziwazi kusimama nao.
Ndio.
Hata kuja kwao ilikuja kwa ajili ni vijana wenzao. Kwa ajili serikali ilikuwa watu wanakuwa abducted, wamepotea, kuna vivo hapa vieleweki. Hiyo ndio sababu viongozi walikuja, lakini si kwa ile agenda ya vijana, si kuwaona kwa hilo. Kuna wale vijana hawajachaguliwa, walikuwa wako kule mbele, wanaonekana kwamba wanapigania hili swala na wanapigana na wengine, na haikuwa vijana tu, kulikuwa hata na Wakenya wengine wameingilia. Kuna wale walionekana kuwa viongozi, wengine wameanza kuvutwa, na kwa ajili wengi wao labda wana kazi au wana pesa za kutosha, basi ni rahisi. Ndio maana vijana wote katika nchi waamue tu jinsi ambavyo wanaweza taka kuendelea mbele, na kwanza ni kupiga kura wao wenyewe, vile mwenzangu alivyosema, wengine wajitokeze kutafuta kura. Na iwapo hata mtu kijana ambaye kweli anaweza tafuta kura na akapate kura, waangalie kweli viongozi wapo, yupi yule kweli anaweza kuwa na tajriba nzuri, anaweza kuwa na clean face, ile ukimchagua anaweza saidia kidogo. Waangalie elimu, waangalie mambo yote, kwa maana unapata Kenya kura zinapigwa kwa ajili kuna pesa, haijalishi umetoka wapi. Ripoti zipo, watu wasomi. Juzi nimeona ripoti ikisema bilioni 2.5 zilipotea tu, na kaona ripoti imepeana zilipotea kivipi, kwa ofisi za mawakili zilipitishwa na watu wakapata, wengine wabunge.
Ndio.
Lakini unapata huyu ambaye amechukua bilioni 200 ya wizi haieleweki, akienda kutafuta kura kwa maana na pesa, atakuwa anapeana 3,000 kila siku anakoenda, na watu wanakuja na watampigia kura bado.
Kweli. Ndio.
Yaani ya wizi tu, wanajua vizuri hizi ni za wizi, lakini watampigia huyu kura. Kwa hivyo lazima tubadilishe fikra zetu na jinsi ambavyo tunaangalia mambo ya uchaguzi.
Asante sana. Ni Dennis Anyoka, mwanasheria, vile vile ninaye Sami Meli, mchanganuzi wa siasa, na Daktari Luchetu Likaka. Tarudi baada ya pumziko fupi kuja kuangazia siasa. Siasa za ndumakuwili. Je, Raila Odinga ameanza kupata mguu baridi ama ni mchakato tu wa kutukoroga ama kuwakoroga wananchi?
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله.
Dial *811*802# to get this as your skiza tune. KTN ndio home.
Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano haya ambapo sasa hivi tunataka kuangazia kauli mbalimbali ambazo zilitolewa na kiongozi wa ODM Raila Odinga akiwa kule katika eneo la Kiambu. Je, kauli hizi zina maana gani? Zina maana fiche ama ndiyo hulka yake ambayo Wakenya wanafaa kumfahamu nayo? Hebu tumsikilize.
Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto, Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Sema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe, lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe, lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia.
Naam, bila shaka ni kauli za Raila Odinga. Sitaki kusema kitu, wataalamu wako hapa, wao ndo watazungumzia masuala haya. Nianze naye Daktari Luchetu Likaka. Umemsikiza vizuri kiongozi wa ODM akizungumza kwamba hajabadilika yeye, yeye ni yule yule Raila Odinga. Raila amebadilika ama hajabadilika?
Kaka, niseme hivi, siasa zetu ni kusaliti na kusalitiana. Siasa zetu ni kidhabina dhabina. Raila Odinga ni yule yule, inalingana mtazamo ambao uko nayo. Nitamtazama kwa nafasi mbili. Kwanza, namuona Raila Odinga kama kigeugeu, namuona Raila Odinga kama yule ambaye anabadili kwa sababu ana haja ya ubinafsi ama swala fulani aweze kufaidi nayo.
Bila shaka.
Upande mwingine namuona Raila Odinga kama mwanasiasa shupavu ambaye anapigania mwananchi wa kawaida, na kila mara anaposhindwa anajaribu iwezekanavyo aweze kuhakikisha kwamba maswala ambayo anapigania yanazingatiwa na serikali iliyopo. Tatizo kubwa ambalo Raila Odinga ako nalo kwa sasa ni kwamba muda umeyoyoma, mabadiliko yamefika, na huenda wengi hawatamwamini na msimamo wake ambaye amekuwa nao. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye historia, Raila Odinga ni yule ambaye alipigana na Wamalwa kijana katika chama cha Ford Kenya.
Ford Kenya ndio.
Baadaye tunamwona Raila Odinga akiungana na rais mwenda zake Moi kwa chama cha NDP, na baadaye aliondoka kwenye KANU wakati Rais Moi alipomwendorse Kenyatta. Raila Odinga ndio huyu ambaye tunamwona wakati wenzake walifanya makubaliano kwamba tuelewane, tukubaliane kabla ya mkutano ya Uhuru Park ili kuamua ni nani atakuwa kiongozi wetu. Raila Odinga alijitokeza akasema Kibaki tosha, kumaanisha kwamba aliangalia yeye mwenyewe binafsi nafsi yake, wala hakuweza kusikia wengine ambao ni Nyachae na wale wengine. Raila Odinga tunamuona hapa akimpinga Kibaki baada ya hiyo mambo ambayo tulifanya ya kura ya maamuzi.
Maamuzi.
ODM inazaliwa. Tunaona machafuko ambayo tunapata 2027 kwa sababu ya msimamo ambaye alichukua. Raila Odinga amempinga Uhuru Kenyatta. Tunamwona Raila Odinga ndio huyo yaja tena kufanya makubaliano na Uhuru Kenyatta. Je, huyu Raila Odinga ni mwanasiasa aina gani? Ni mwanasiasa ambaye ako na ubinafsi na ni mwanasiasa ambaye kila mara anazingatia mawimbi ambayo yatamletea faida na kumnufaisha yeye peke yake. Wakati huu ni matatizo kubwa sana kwake, kwa sababu Wale vijana wa Gen Z tangu alipotoa pumzi kwa gari lao mwezi wa 6, basi umaarufu wa Raila Odinga umeanza kudidimia.
Amebadilika Raila Odinga ama Raila Odinga ni yule yule?
Mimi najaribu kukubaliana na daktari hapa kwamba Raila Odinga ni yule yule. Kupata uaminifu wake kwa uungwaji mkono, kukuunga mkono, yeye huwa na ajenda tofauti. Raila Odinga ni kama kufuga ndovu nyumbani pasi na kumpa ruhusa ya kusimama. Siku ile atasimama, aidha ni wewe utapoteza nyumba ama mtapoteza nyumba nyote wawili. Kwa sasa anaonekana mtu mwenye moyo mwepesi sana. Alipotishwa na wale vijana kuondoka pale Gusii Stadium, ni kama sasa amefunguka akagundua kwamba hey, kwani umaarufu wangu unazidi kuisha? Ndiposa anasema eti ni Ruto alienda kwake. Na watu wamekuwa wakisema huenda Raila Odinga hajataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kama kwamba anatumia nafasi hii kufanya biashara zake na kuhakikisha kwamba yuko ndani ya kila serikali pasi na kulaumiwa na mambo ambayo yanaendelea katika serikali. Kwa hivyo lakini mimi ninamuona pia kama rafiki mzuri ambaye kama unakosea anakuambia umekosea. Kwa sababu utakuwa na rafiki ambaye anakuunga mkono kwa mazuri na mabaya?
Hata shimo liko pale mbele.
Hapana. Anakuambia shimo liko hapa, utaingia kwenye shimo. Kwa hivyo kuendelea kukosoa serikali hata baada ya kuungana nalo ni kwamba anakubali kwamba ndio mimi ninakuunga mkono, lakini sitakuunga mkono wakati unafanya mabaya. Kama uchumi hauendi mbele, siwezi kudanganya raia kwamba uchumi ni mzuri. Kama SHA haifanyi kazi, siwezi kudanganya raia kwamba inafanya. Inafanya na nani? Na raia ndio wanatumia. Kwa hivyo baba anaonekana kwamba kwa mambo yake ambayo ameyafanya, hata kukubali kuacha kiti mwaka wa 2007, akakubali kuungana, ana uzalendo fulani kwa sababu nchi ni yetu. Ikiharibika wanasema mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi bado ni mwananchi. Kwa hivyo labda anafikiria pale jinsi ambavyo nchi hii ikiharibika sisi sote tutakuwa taabani. Kwa hivyo ni heri kusaidiana, na katiba haitengenezi nafasi ya kiongozi wa upinzani. Katiba ilikataa mambo haya. Inatengeneza kiongozi wa wengi na kiongozi walio wachache. Kiongozi walio wengi huenda ni mtu wa upinzani, na kiongozi wa wachache inaweza kuwa kwenye serikali. Inawezekana wakati wowote ule, kulingana na jinsi ambavyo katiba pia inaruhusu kwamba mnaweza kuhama serikali wakati wowote, kujiunga na miungano mingine tofauti na mtengeneze uongozi huo. Kwa hivyo wale wanatarajia baba akae katika upinzani, nafasi hiyo mliondoa kwenye katiba. Kwa hivyo mnataka kuunda, kama mko kuunda, mpatie mpaka ofisi basi, ili ajue yeye ni kiongozi wa upinzani na ana mshahara.
Upinzani na ana mshahara. Dennis, ndoa ya Ruto na Raila unadhani itakuwa ndoa ya milele?
Naam. Hii ndoa itakuwa kwa muda, itavunjika kule mbele, kwa sababu safari ya Raila kisiasa ni tofauti na ya Ruto, hawaendi ni pamoja. Kama ndoa za siasa nyingi hazijamalizia pamoja, ni vigumu sana kupata watu wameingia kwa mkataba na waone wakiwa pamoja kwa muda, hata wale wamechaguliwa pamoja. Ruto mwenyewe na Uhuru walimaliziana kitambo sana. Umeona Ruto na Gachagua hata hawajamaliza muhula wa kwanza ndio yao ikavunjika. Walichaguliwa pamoja, walikuwa chama moja. Kwa hivyo sidhani kama
Sembuse hawa wa mikataba.
mikataba tu, lakini hao wengine walikuwa kwa chama kabisa.
Ndio nauliza, sembuse hawa wa mikataba.
Kwa mikataba, sasa mikataba. Na ukiangalia Raila Odinga, hautakuwa mkataba wa kwanza ataasi ama ataacha. Imekuwa mingi tu katika ukifuata historia. Wamesaini mikataba, lakini baada ya muda mfupi unapata kwamba ameasi mkataba, ameuvunjilia mbali, ameondoka, akaondoka hata na wafuasi wengine na shughuli zingine. Lakini kumuelewa Raila Odinga, jiulize tu swali moja. Kabla watie sahihi huu mkataba, alikuwa amepeana wataalamu katika cabinet, baraza la mawaziri. Ruto akawachagua kule takriban wabunge watu wanne, na wamepewa nyadhifa kubwa tu. Zile wizara wanasimamia ni kubwa tu, ya kawi, kuna ile ya fedha, Na zinginezo. Ni nini tofauti mkataba utaleta ila kuleta manufaa yake binafsi au na kutafuta nafasi zaidi za kumnufaisha yeye? Nini tofauti?
Hakuna.
Iwapo kwa kweli ana yeye ako na nafasi ya kuona kwamba vijana walikuwa wamelalamikia mambo ya ushuru ukiwa uko juu, na ni suala ambalo lazima lishughulikiwe. Nani amesimamia wizara wa fedha?
Mwenye amesimamia wizara ya fedha ni John Mbadi.
John Mbadi alikuwa chama kipi? Si ni ODM huyu?
ODM ndio.
Na alikuwa kiongozi katika chama cha ODM, mwenyekiti kule.
Alikuwa mwenyekiti.
Kwa hivyo hizi ni story tu watu wa Kenya wanaulizwa. Ndio kwa mtazamo wangu, Raila hajabadilika, ila muda umebadilika. Kipindi hiki itakuwa vigumu. Kumbuke hivi ndiye amekuwa akiongea hapo awali, siku zote akiingia kwa mkataba anasema yeye anapigania Wakenya, anatembea kutafuta maoni ya Wakenya, haya anasema ni kwa niaba ya Wakenya. Lakini kipindi hiki ni tofauti. Tofauti ni kwamba Wakenya wamekuwa wameerevuka kiasi ya kwamba hawatamsikiliza kwa uongo wake na kujinufaisha yeye binafsi. Ndiposa mliona kule Kisii vijana waliondoka kwa heshima sana, na tunawapata hongera sana, kwa sababu iwapo hutaki utalazimisha watu kukusikiliza. Cha muhimu hawakuharibu chochote, walikataa tu kwamba kama umekuja kama rafiki wa timu yetu ya Shabana, njoo tufurahie pamoja, lakini siasa hatutaki. Na ukitaka kuongea siasa, sisi tunaenda zetu, wewe kaongea na uwanja tu.
Si mara ya kwanza Raila kushambuliwa akiwa Kisii.
Kweli, lakini kuna historia.
Chinkororo wakati huo, ambao ni moja ya makundi ambayo yameharamishwa, walimvamia na mikuki wakati mmoja
Naam.
Akiwa na William Ruto.
akiwa na William Ruto
Hata William aliacha kiatu kule.
eneo hilo hilo la Kisii.
Wakati ule nadhani ilikuwa ni hisia kwamba ni siasa za wakati ule zilikuwa namna hiyo. Nakumbuka huu wakati ilikuwa ukumbuke Nyachae alikuwa wametia mkataba na Raila kule Serena kwamba watashikana mkono katika kutafuta kiti. Akamwacha pale kwa hoteli, akaingia hapo stadium, akaenda akafanya nini? Akatia mkataba na Kibaki. Kwa hivyo WhatsApp wakakuwepo. Baada ya hapo matamshi yakawepo kwamba Raila akijibu Simon Nyachae ikaonekana kama amemtusi. Kwa hivyo ile hamaki ya siasa ikakuwa na mori na ikakuwa ndivyo ilivyo hivyo. Hata kipindi hiki historia imejirudia tu.
Ndio.
Unakumbuka kile ambacho kimewaudhi wengi mno ni kwamba kuna wengi wanasema wangependa sana aliyekuwa waziri wa mambo ya usalama Matiang'i awanie kiti cha urais.
Matiang'i.
Matiang'i anaotoka eneo la Kisii. Ye mwenyewe akiulizwa amesema Matiang'i hatoshi, kura za Wakisii hazitaweza kumweka kuwe nani rais. Sasa uwezi ukaenda kwa mahali ukadunisha kiongozi yule kijana wa kwao yule wameamini, na ukasema kwamba hawezi, na kisha baadaye urudi pale ukwambie unataka kuwasikiliza. Ni kusahau anasahau kwamba haitawezekana. Kwa hivyo ni kawaida kuona watu wamekereka, vijana wataka kumsikiliza. Hajapigwa kipindi hiki, hajafukuzwa, walimwachia uwanja akaendelea kuongea peke yake iwapo anataka kuongea.
Hii inaweka wapi? Inatuweka kwamba je, Wakenya wameanza kuwa wakomavu kisiasa, wameanza kuelewa siasa zao sasa hivi, kwa hivyo huwezi kuwa hadaa tu kama zamani.
Siasa zimebadilika na huenda kwa sasa ni wakati tu tumewapa wao viongozi waliopo waondoke kufikia mwaka wa 2027. Ninasema hivi kwa nini? Kwa sababu William Ruto na Raila Odinga wamekata kutoka kwa nguo moja. Hawa ni Pentagon ambao walikuwa hapa awali, wamerejea sasa kwenye serikali.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida anaendelea kuerevuka kwa sababu wamezoea siasa zao. Siasa za Raila Odinga ni zile za kujaribu kuonyesha kwamba anawapigania na hawapiganii. Vipi kakangu kwa sasa? Raila Odinga kuingia kwenye serikali itaondoa tatizo la madaktari, tatizo la SHA, kodi ya nyumba, tatizo ambayo yamepita katika sekta zote ambazo tuko nazo. Vipi kuingia kwa serikali kwa Raila Odinga kutaleta mabadiliko? Hapo ndio tunaona kwamba huenda ni nafasi ambayo tutawapa kwa sababu sheria inawalinda washikilie uongozi huu, lakini lazima tuwe na viongozi wapya ambao wanaweza kupeleka taifa hili mbele. Nasema hivi kwa nini?
Ukiangalia na kufuatilia mtazamo wa Gen Z, wanajaribu kuegemea kwa viongozi ambao si wa kabila lao, lakini viongozi ambao wanajitokeza kwamba wana msimamo fulani. Kwa mfano, ukimwangalia yule ambaye alikuwa jaji mkuu, mbona kwamba semi zake zinawafuta sana vijana wa Gen Z?
David Maraga.
David Maraga, mbona kwa sababu ako na msimamo. Na tatizo ile ambayo tuko nalo kwa sasa ni kwamba wanasiasa hawa wote wameunga ama kutengeneza vyama vya kuwasaidia kubaki ama kupata ile the national cake. Na ndio hivyo hata wengine wale ambao wanakimbia kwenye State House kule ni kuona vipi watagawiwa. Je, mwananchi wa kawaida na matatizo yake yanasuluhishwa vipi? Na mawimbi ambayo yanakuja na mimi naona yakija upesi sana ni kwamba mabadiliko ambayo yataletwa na vizazi vipya ambao ni Gen Z, kwa sababu wamechoka na siasa ambazo ni za tumbo tu.
Kwako wewe unapaangaliaje?
Mimi naona kwamba mwanzo ukiiba ngoma shida hufikia wakati wa kuipiga, utaicheza wapi? Pili, ngoma ikipigwa sana mwisho upasuka.
Ndio.
Raila Odinga amepiga ngoma hii kwa miaka na mikaka. Sasa mtindo ni ule ule, handshake ni ile ile.
Mtindo ule ule. Hajabadilisha uhangala unasema.
Rais mwenyewe akatuahidi hakutakuwa na handshake, kisha akawa wa kwanza.
Kwa hivyo umesema anacheza uhangala ile ile.
Mchezo ni ule ule. Kwa hivyo jinsi ambavyo tumemsikiza wenzetu wakiongea hapa wakisema kwamba Gen Z wana masomo ya hali ya juu ambayo sasa wanajua ukweli na uongo. Dunia ya utandawazi.
Ndio kabisa.
Sasa ukisema kwamba kwa mfano eti fulani wa fulani anapata hela nyingi kuliko zetu, naingia tu kwenye mtandao, kwenye tovuti za kiserikali, natoa habari ile. Ukisema barabara hii inajengwa kutoka hapa mpaka pale, ninajua uliposema bilioni 3 na kuambia hapana, hapa imepewa milioni 700. Sasa wewe hizo zingine utatoa wapi? Kwa hivyo tunakoelekea ni siasa za ukweli, siasa za kufanya wanasema walking the talk. Ukisema nitapigana na ufisadi, tunataka kuona ufisadi ukipiganwa. Ukisema hakuna hela, tunataka kukuona ukionyesha hali ya kweli kutokuwa na hela. Sio eti unasema hakuna hela kisha kanisani tunaona milioni 20. Zimetoka wapi? Swali ndilo, hata kama ni zako za kibinafsi. Jamani, kuna wakati wa kujisetiri, kuficha uchi. Wakati huu rais anastahili kujifunza kuficha uchi. Raila Odinga anastahili kujifunza kuficha uchi, kwa sababu nchi hii imeporwa, imefanyiwa mambo yote mabaya, na kwa sasa watu wanaomba hata kama kutakuwa na Mesaya ambaye atakuja kuwaokoa, labda kati ya hao vijana tutapata mmoja.
Tukimalizia mjadala huu tumebaki na dakika kama 6 hivi. Kwa hivyo nitampa kila mmoja dakika 2 na nizungumzie swala la chapati. Ahadi hizi ambazo rais bado anaendelea kuzitoa, nadhani rais anajifunza katika kauli zake ama bado hajifunzi kwa kauli zake za kusema na kutotenda?
Nafikiri jinsi ambavyo anasema hampi mtu majukumu ya kufuatilia yale amesema. Jinsi ambavyo unamkumbuka Mzee Moi alikuwa akisema shule hii ikijengwa, bwana DC yuko wapi? Simama. DC anapiga saluti akijua kwamba amepewa jukumu. Lakini mambo yanayorushwa tu kwenye hewa, hujui ni nani amepewa majukumu ya kufanya mambo haya. Kwa hivyo yatakuwa mambo bure. Mambo ambayo hujampa mtu majukumu yatakuwa mambo hewa tu.
Sycophancy.
Sycophancy.
Luchetu, tukimalizia pia tumeona jana ametoa ahadi kwamba tutatengeza chapati milioni 1 kwa siku. Ahadi kama hizi ambazo rais anazitoa, huwa amewazia ama ni hadhara inamfanya tu anasema yale anataka kusema?
Kwangu mimi naona kwamba rais huenda anapoteza mwelekeo fulani kwa sababu ni yule ambaye nitasema anakuwa excited kwa sababu ako na microphone. Kwa sababu masuala ya chapati, kakangu, ningetarajia pengine mbunge kama Salasya ama MC ama yule mwingine ataongelea mambo kama haya.
Kwa sababu rais ni ule ambaye anataka simdunishi hivyo, lakini kwa ile tu, kwa sababu kwa ile madaha amekuwa mizaa mizaa kama hizo pengine, lakini sitarajii kwamba rais ataweza kuyanena mambo kama haya, na hasa wakati huu ambapo tunajua kwamba Nairobi tuko na matatizo mengi, na rais inatakiwa atupatie mwelekeo katika kutekeleza masuala ambayo ama tatizo ambayo liopo.
Bila kumdunisha Salasya, lakini amekuwa na mizaha mizaha mingi.
Sasa hivi rais anapoenda kuzindua miradi ambayo ni miradi ya mbunge, ambayo ni miradi ya katuzi, ambayo ni miradi ambayo si ya hadhi ya rais, mbona rais anajidunisha? Kwa sababu rais mwenyewe hayafikirii hivyo, anafikiria vipi ataweza kubaki kwenye nafasi ya uongozi, na ndio zile ambazo tuliona hapa awali akifanya kampeni kwa miaka 4 wakati wa akiwa naibu wa rais, na sasa hivi akiwa rais, basi anaendeleza kampeni tu, hatekelezi wajibu wake. Ningependa kwamba wale ambao ni maafisa karibu na yeye wamsaidie rais azingatie urais kulingana na katiba.
Kauli yako ni ipi?
Nadhani rais ameanza kampeni zake za 2027.
Bila shaka.
Bila shaka hizo ni yale mambo anayoongea ni kama mtu tu kawaida anatafuta kura. Danganya watu wafurahishe basi. Baada ya kura usipofanya. Nakumbuka akiwa naibu wa rais na Uhuru Kenyatta, kuna wakati sana amesema chini ya miezi 6 kuna stadium nyingi sana zingekuwa zimalizike. Na kuna huyu kijana anaitwa Morara anatembea tu kuonyesha hali halisi ilivyo katika miradi nyingi ile ambayo amesema ikikamilika. Kwa hivyo hii ni mambo ya siasa tu ya kusema. Na sidhani kama kuna yeyote rais anasikiliza. Kama kunaye basi ni bahati mbaya kwamba wanamwambia akaseme vile alivyosema. Mara nyingi ukimsikiliza ni ahadi tu anapeana, ila anasahau kwamba ukiwa umeshachaguliwa tayari kwa ajili ya ahadi, kwa mara ya pili ukichaguliwa ni kwa sababu umetimiza zile ahadi na Wakenya wameona kweli walikuchagua, na kwa ile report form yako umepata alama.
Unadhani rais anazingatia hilo? Maanake sasa hizi naona anazingatia watu wa kuungana naye, hazingatii ahadi na miradi.
Ni kwa sababu kakangu, kufika sasa hakuna kitu serikali inaweza leta kwa meza ikasema hiki kweli tumefanya na Wakenya wakubali kimefanyika. Kama wanasema kimefanyika, kimefanyika kwa akili zao na kwa sababu pesa zimetumika, si kwa sababu kimesaidia mwana Kenya ama mwananchi kawaida. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu ukipata kwa hiyo area hauna, ufanye kile unaweza, siasa ya mdomo hiyo ndio unaweza, na kutafuta viongozi wale wanafikiri ni vigogo katika jamii zao wakusaidie. Miungano kama hiyo ndio anajaribu kutafuta, akiamini kwamba akimpata Raila Odinga basi ODM na wafuasi wake watakuwa wameingia, akimpata Kalonzo Musyoka Wiper na wanachama wake watakuwa wameingia, na eneo kubwa la Ukambani litakuwa limeingia kwa serikali, kwa hivyo atapata hizo kura. Akipata sijui anamtafuta nani kutoka Kisii, sijamuona akitafuta, akienda kwingine atafute hivyo. Yaani kwaka naona hivyo ndio jinsi ambavyo atakuwa kiongozi tena ama atachaguliwa tena mwaka 2027. Ila kipindi hiki ni tofauti. Kumbuka kuna mwanasiasa mmoja nimempenda sana, huyo wa Munyoro huyu aliyekuwa naibu wa rais. Ukimsikiliza sana, watu wanaweza mpuuza kwamba anaongea mambo hivi tu, ila kuna uzito fulani pale. Kuna Wakenya wanaumia na hawapendi hivyo wanavyoumia. Kwanza ni wafanyikazi hawajazingatiwa, masuala yao hayajazingatiwa, wanaumia kwa jinsi ambavyo wanakatwa mishahara kwa hizi sheria ambazo zimewekwa, mambo ya housing, unalipia nyumba zikichengwa na zile zinajengwa ndio upewe wewe mwenyewe, zinajengwa tu na utanunua na mwingine, yani hauna hiyo benefit kwamba zimejengwa.
Wafanyikazi milioni 3.
Haya, kuna wale vijana walikuwa wanaumia, wakapigwa, wakauliwa wengi, walikuwa na vuguvugu lao na masuala walikuwa wanasema yako masuala ya shida. Wale waliondolewa katika baraza la mawaziri wengi wakarudishwa, na waliokosa kurudisha wengine rais alipokuwa anajaza hizo nafasi zilikuwa zimebaki, ikawa kwamba anawapa watu wa ODM na wengine si vijana, kumaanisha kwamba vijana damu yao haikutumika kwa kusongesha nchi mbele, ile ilitumika kunufaisha watu wa mrengo tofauti.
Asante.
Hilo au vijana ni wapiga kura, na watu wasifikiri kwamba siku zote vijana watanunuliwa. Ulikuwa unaangalia kweli kuna vijana wamejitokeza, wamesoma, wana degree zao, wako na wamesoma vizuri. Mtu amekaa nyumbani miaka nyingi anakuambia nimeondoka kuonyesha ghadhabu yangu kwa hii serikali kwa ajili ya mateso nimepata. Usidhani kwamba inaweza kuwa tofauti sana mwaka 2027.
Asante. Kwa sekunde 30 kauli yako ya mwisho, Meli.
Kwenye chapati, rais alikubali kuwekwa kwenye mtego na amekubali kuwa Santa Claus, Father Christmas. Kila anachoitishwa wanataka kuonekana kwamba hawezi kufanya.
Imefika wakati ambapo kuna wakati mambo mengine unayapuuza, kuwekwa kwenye mitego ambayo mwisho utafanyiwa kejeli. Lakini kwa jinsi ambavyo viongozi wanakuja pamoja, nafikiri ni vema kama viongozi wetu wote watakuja pamoja ili nchi iende mbele. Tuyatatue matatizo tulionayo kwa uelewano, bali si kwa kupigana na kupigiana kelele
Asante Likaka, kauli yako ya mwisho
Kwangu ninamwomba rais aache kuzindua miradi ambazo hazina bajeti.
kama gani?
Hizi miradi zote ambayo rais anazindua, je, bajeti iko wapi? Kwa sababu hii miradi zote lazima tuangalie, kwa sababu yale ambayo unaahidi mwenyewe ya kawaida huwa tunarejea tunaangalia, je, kuna bajeti ya kutekeleza yale mengine?
kama ya chapati.
Ameahidi barabara ya Nakuru, tunatarajia kwamba mara ya pili sasa ama ya tatu amesema itatekeleza. Tunaomba aweze kuyatekeleza yale ambayo anaendelea kutuahidi.
Asante. Asante sana. Ni Daktari Luchetu Likaka, mchanganuzi wa masuala ya uongozi na utawala. Vile vile nimekuwa na mchanganuzi wa masuala ya siasa Sami Meli na mwanasheria Dennis Anyoka. Nashukuru sana kwa kutenga wasaa kuja studioni kuzungumzia masuala haya ya kitaifa ambayo yanajiri humu nchini. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri.